Hizi ni ripoti za Ayo TV ambapo leo hii Waziri wa Mazingira Jafo akiambatana na kamati ya mazingira pamoja na maji wamefanya ziara ya ukaguzi wa kiwanda cha kuzalisha nondo, bati pamoja na plastiki kilichopo Mkuranga, kiwanda cha Lodhia, huku changamoto kadha wa kadha zikielezwa ikiwemo juu ya utoroshaji wa malighafi hususan za chuma chakavu kwenda nje ya nchi, sababu ambayo inatajwa kuchangia upungufu wa malighafi kwa viwanda vya ndani hususan vinavyozalisha chuma. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane zaidi kwa ripoti kutokea Mkuranga.
Mheshimiwa Rais ameidhinisha shilingi bilioni 16. Fedha hizo zimekwenda kuimarisha kituo chetu cha kupozea umeme pale Mbagala. Tuna imani na mradi ule ukikamilika Disemba mwaka huu, changamoto ya umeme itakuwa imekwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilete maombi ya wawekezaji wa shughuli hizi za utengenezaji vyuma ambao tuko nao hapa watatu ndani ya wilaya hii. Ombi lao la kwanza, malighafi kubwa ambayo wanaitumia katika shughuli zao ni chuma chakavu. Chuma hiki chakavu sasa hivi kimekuwa kinapatikana kwa changamoto kubwa sana. Wanaomba tuweke mazingira, serikali iweke mazingira wezeshi ili kabla ya kuangalia nchi jirani chuma kile kisitoke, kianze kuwafaidisha wao ambao wamekuwa wakijikita katika shughuli ya uzalishaji nondo na bidhaa nyingine, ili sasa hata bei ya vifaa hivi iweze kushuka katika soko. Tunaona sasa hivi chuma chakavu namna ambavyo kinapatikana. Mfano kama hapa tulipo sasa hivi Lodhia, kwa siku wanatumia zaidi ya tani 400 kama sikosei mkurugenzi, tani 400 ya chuma chakavu kwa siku. Sasa unaweza ukaona ndani ya wiki watakuwa wanahitaji chuma chakavu kiasi gani na ndani ya mwezi watakuwa wanahitaji chuma chakavu kiasi gani. Lakini pia kamati hii inaambiwa mnashughulika na masuala ya maji. Nafahamu Mheshimiwa Waziri wa Maji hayupo, lakini wewe ndio mwenyekiti. Naomba utufikishie salamu zetu. Wawekezaji hawa wameungwa mkono vizuri na serikali ili kuweza kuleta tija. Sasa bili za maji kwa wale ambao wamechimba visima katika maeneo ambayo yanazalisha bidhaa, bili zao ni kubwa sana. Mkurugenzi atakueleza kwa kina, lakini hayo ni miongoni mwa malalamiko ambayo nimekuwa nikiyapata.
Kama nilivyosema awali, tulikuja kutoa maagizo hapa. Maagizo yale kwa upande wetu, kwa kweli kiwanda hichi kimefanya jambo la mfano, wametekeleza maagizo yote kwa asilimia karibuni zote 100%. Lakini mwenyekiti, mbele yako hapa naomba nipokee, niwapongeze sana wataalamu wangu kutoka NEMC sana. Mwenyekiti, taasisi yetu sio taasisi ya umaarufu. Wengine taasisi zingine ni taasisi za umaarufu. Ukienda kuchimba kisima watu watakupigia makofi. Ukienda kuweka nguzo ya umeme watu watakupigia makofi. Ukitengeneza barabara wananchi watapiga makofi. Lakini kazi ya NEMC ni enforcement, kwenda kumwambia wewe bwana, ili jambo usilifanye. Kwa hiyo binafsi, mwenyekiti, sitaki kuwa mnafiki, watu wangu wa NEMC wanafanya kazi kubwa sana sana sana. Japokuwa wakati mwingine unaweza ukapata lawama tu, lakini ni lawama kwa sababu ya utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Profesa Asnat, mkurugenzi wa NEMC, mameneja wote, wakurugenzi wale wa vitengo mbalimbali, lakini mameneja na watumishi wote wa NEMC, ndugu zangu, mnanisaidia sana sana kutimiza wajibu wangu kama waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie, mimi inawezekana tunakutana pale bungeni tu, lakini mara baadhi ya kazi ya bunge pale huwa ninazunguka maeneo haya yote. Hawa wote mimi sio mgeni kwao, lakini kizungumka ni sehemu kwa ajili ya kwenda kutoa maagizo. Lengo kubwa ni kwamba sheria ya mazingira na kanuni zake ziwe zinatekelezeka. Mwenyekiti, nikuhakikishie, mimi naonisimamia na wenzangu tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo swala zima la sheria ya mazingira iweze kutekelezeka. Lakini kubwa hili tunalifanya kwa kiwango kikubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kurahisisha kazi kubwa Daktari Samia Suluhu Hassan anayoagiza na kuifanya iweze kufanya vizuri. Taasisi yako kama unasikia malalamiko ni kweli, lakini malalamiko yanatokana na kwa sababu usimamizi wa sheria. Jambo la pili, taasisi yako chini ya uongozi wako imefanya mapinduzi makubwa sana. Mwanzo cheti cha EIA kinakaa miaka 5, miaka 6.
Leo hii cheti ile mtu akilaunch tu, mimi nikichukua iPad yangu naona nani ameomba cheti, na imesaidia sana. Ukiona cheti kinachelewa, inawezekana sababu nyingine, huenda mtu hajapata hati ya ardhi, hajapata nini, huenda katika minara watu wa mawasiliano hawajatoa permit, huenda sehemu zingine ndege zinapita. Lakini ofisi yako unayesimamia, naomba niwape maua yao watu wa NEMC, wanafanya kazi kubwa, sitaki unafiki hapa. Mwenyekiti, leo umekuja, hii ni ziara yako. Nadhani sasa mimi niko tayari sasa kusikiliza maelekezo yako kwa kadri ulivyoona inafaa. Kwa kweli tunashukuru, lakini huku nimshukuru sana DC wetu Hadija kwa kazi kubwa anayofanya ya kusaidia kila linalowezekanalo. Hadija anafanya kazi kubwa sana, na Mungu akusaidie mama, akuone tena kwa jicho lingine litalompenda yeye. Litalompenda, kwa sababu ukimwona mwanadada kama huyu yuko huku anapiga kazi nzuri, sio jambo dogo.
Ambao umewasikia waheshimiwa wabunge wametoa ushauri, lakini nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi pamoja na management yote nzima kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya hapa kiwandani. Mnafanya kazi nzuri, tumeona mmetuelekeza kiuwazi zaidi. Tunaomba tuwapongeze sana. Waheshimiwa wabunge hawana maswali mengi leo, wameshiba kwa sababu mlikuwa wazi, mlikuwa open, mmesema, mmeeleza na wameona na mazingira kwa ujumla jinsi yalivyo. Hongereni sana. Mheshimiwa DC, mtoto wangu Hadija, naomba nikupongeze sana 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 sana. Kazi yako ni nzuri, tunaomba tukushukuru kwa kuridhia tumekuja katika eneo lako pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama. Tunaomba tuwashukuru sana kwa kutusindikiza kwenye ziara hii. Mmeacha shughuli zenu, mlitakiwa mfanye majukumu mengine katika wilaya, lakini mmekuja kuungana na sisi. Naomba kwa dhati kabisa niwashukuru Mheshimiwa DC pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mkuranga kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya katika wilaya yenu. Mungu aendelee kama vile alivyosema Mheshimiwa Waziri, basi Mungu asikie sauti hiyo ili uweze kupanda. Unafanya kazi nzuri, na siku zote kazi ni usikivu. Umekuwa msikivu, na ndio maana hata wawekezaji wanakuja. Umetamka hapa, Mheshimiwa Rais akitamka uwekezaji, wawekezaji wengi wanakuja kutokana na wewe ulivyo, jinsi ulivyojiweka na kupokea wageni. Kuna sehemu nyingi pwani na sehemu nyingi Mheshimiwa Waziri, na sehemu nyingi, lakini kwa nini waje kwako? Usikivu wako, endelea kuwa msikivu na uendelee kumsaidia Rais, kwa sababu hawa wawekezaji wanapokuja katika nchi yetu, uchumi wetu unaendelea kukua na ajira inapatikanika. Mungu akusaidie, usimamie katika nafasi yako. Waheshimiwa wabunge, naomba niwashukuru kwa kuchangia. Mmetoa maelekezo, nafikiri sio wa kiwanda amesikia. Umesikia eh? Wamekupa ushauri. Wabunge hawa ni washauri wazuri, na leo hapa wewe uko vizuri, ndio maana wala wamekuta kila kitu umekifanya. Kusema kweli, umefanya kila kitu ulichopewa maagizo na Mheshimiwa Waziri, umetekeleza, umekuwa msikivu. Naomba nikupongeze sana sana, kwa sababu unakuta saa nyingine tunapata shida, viwanda vingine vinapewa maelekezo na Mheshimiwa Waziri, utekelezaji unakuwa zero. Mnaenda mnakuta hamna kitu kilichofanyika. Lakini sisi leo yale yote ulioagizwa mkurugenzi umeyatekeleza. Tunaomba tukupongeze na tukushukuru sana.
Nilimwomba Mheshimiwa Waziri hapo karibuni kabla ya miezi miwili kwamba chuma chakavu hii inatoroshwa kwenda nchi za jirani. Mheshimiwa Waziri nikamwandikia barua, akaliangalia na alitolea maagizo na tamko. Ningeliomba tulifanyie kazi kwa undani zaidi. Chuma hii chakavu ambayo hususan tunaita dongo, ambaye ni scrap ambaye inatumika kwenye viwanda hii ni cast iron, inapitia njia za jirani, kwenye mipaka za jirani, yanavushwa kwenda nchi za jirani. Sasa kama tukitolea maelekezo mazuri kwamba kwenye mipaka tunaweza tukazuia vipi hii chuma chakavu ambaye ni cast iron, ingetusaidia sisi wenye viwanda.